Gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Saranga. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kupika mkate mtamu na mzuri balaa. Usike nami mwanzo mpaka mwisho. Kama huja subscribe, subscribe leo. Kama huja comment, comment leo. Kama huja like, like leo. Karibu sana. Okay, kwanza kabisa tuna kitabu chetu hiki hapo, jiandalia ni ajira, ni soft copy unatumia kwa WhatsApp, kitabu kipya kabisa. Tumeupdate kitabu hiki hapa cha 2023. Pia tuna kitabu kingine hichi hapa. Hichi kitabu ni kitabu cha sabuni ya magadi na tiba, ila hichi kitabu kina sabuni mbalimbali kama vile za mwani, mkalatusi, liwa na sabuni za aina mbalimbali. Hichi kitabu tumekiupdate pia, ni kitabu kipya. Kitabu kingine ni hiki hapa, kitabu cha usindikaji, kina pilipili, viungo, ungalishe, peanut butter na vitu mbalimbali. Karibu sana, twende kwenye somo la leo. Okay, hatua ya kwanza unaweka unga wako. Baada ya hapo unakwenda kuweka sukari. Hakikisha unga wako unatumia SBF. Unaweza ukatumia Azania au wa Azam. Tumia SBF, sio HBF, ni SBF. Nimeweka amila kama hivyo unavyoona, nimeweka amila yangu. Nimeshaweka amila. Kitu ambacho nakwenda kuweka hapo, na kwenda kuweka bread improver. Nakwenda kuweka improver, na nikishaweka improver, na kitu kingine ambacho nakwenda kukiweka, na kwenda kuweka calcium na chumvi. Na kwenda kuweka calcium na chumvi. Hivyo ndo vitu ambavyo nakwenda kuviweka humo. Nikisha maliza hapo, na kwenda kuchanganya mchanganyiko wangu uchanganyike vizuri. Unaweza ukachanganya kwa kutumia mkono au unaweza ukatumia kijiko au mwiko, vyote vile, ila lengo uchanganyike vizuri. Leo sitakanda na mikono kama mlivyozoea, nitakwenda kukanda na mashine. Hayo matangazo ya wajasiriamali nadhani unayasikia huko nje, ila lengo hasa najua mnalifahamu. Okay, sawa. Hapa unaendelea kuchanganya vizuri kama hivyo unavyoona. Changanya unga wako vizuri. Pembeni kuna maji. Maji hakikisha unatumia maji ya baridi, usitumie maji yenye vuguvugu au maji ya moto. Baada ya hapa nakwenda kuweka mafuta, mimi nakwenda kuweka Prestige. Umeona? Nakwenda kuweka Prestige. Nakwenda kuweka Prestige kisha nachanganya vizuri mchanganyiko wangu. Kuna video nitatuma kazi ya kila kitu, kazi ya calcium kutunza isiharibike, kazi ya bread improver ni kusaidia mkate kuumuka kwa haraka na ujazo mkubwa, inatoa texture mzuri ya mkate, inaboresha rangi mzuri ya mkate kuwa golden brown, na pia inasaidia mkate kutoshuka baada ya kuumuka. Kazi yake nyingine ni umbo la mkate linakuwa umbo zuri sana lenye kuvutia, hakuna kuchanika wala kusinyaa ukiweka bread improver. Mimi ndo nimetumia hivyo. Kwa hiyo kuna video nitaelezea kazi ya vitu vingi ambavyo nimevitumia hapo. Nimekutajia kazi ya calcium na kazi ya bread improver. Unga nimetumia SBF. SBF sio HBF. Kwa hiyo hapa nakwenda kuweka unga wangu kwenye mashine ili niweze, kwenye mixer ili niweze kuanza kukanda unga wangu. Unaweza ukakanda na mikono, mimi nikasema nimechoka bana. Ngoja nikande na mixer yangu ambayo ipo hapa. Ngoja niwaonyeshe namna kukanda kwa mixer leo. Kwa hiyo surprise, nimeonyesha namna kukanda kwa mixer, ilikanda vizuri sana. Mixer yangu ni ndogo, na waahidi baada ya muda mtakuta nimenunua nyingine kubwa. Wengi wanafahamu, walioangalia toka video mwanzo wanakumbuka nilikuwa na ka hand mixer kadogo nikanunua haka. Na hadi ndio asimulia nimeipataje, ila leo baada ya muda fulani mnaweza ukakuta nyingine kubwa kilo 12, kilo 8. Ya hiyo ndo kazi yangu, inanipa pesa, kwa hiyo lazima uwekeze. Lazima uwekeze ili iweze kukupa pesa. Ukiwauzia watu unauzia kitu ambacho kipo bora. Baada hapa nakwenda kuweka yale maji yalikuwa ya baridi. Usiweke maji ya moto au ya joto, weka maji ya baridi. Haya, mchapio ambao tunautumia hapo ni huu hapo. Huo ndo kwa ajili ya kukanda. Kukanda vitu vigumu unatumika huo. Baada ya hapa nitawasha mixer yangu, naanza kukanda kama hivyo unavyoona. Anza kwa gia ndogo, kadri unavyoendelea utakanda kwa gia kubwa. Usisahau tuna darasa letu la mapishi na bites liko online kwa WhatsApp.
na Telegram. Nitumie message, Mwalimu Saranga, nataka kujifunza darasa la mapishi na bites. Utachagua wewe uingie wapi, Telegram au WhatsApp. Yote ya yote, hai madarasa yote tunayafundisha. Na darasa sabuni ya magadi, sabuni la mche, tiles cleaner. Hivi ulishawahi kusikia kuhusu tiles cleaner inavyolipa? Inauzwa lita 7,000, 6,000. Alafu mtaji mdogo tu, mtaji 30,000 unatengeneza. Sabuni za maji, sabuni za tiba, vitu vingi nafundisha. Nitumie message WhatsApp. Darasa la icecream usilisahau, ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa vipande, madarasa mengi ninayo. Kwa hiyo Sunrise inafanya mambo mengi sana, wengi wanafahamu. Kwa hiyo utanitafuta WhatsApp, Mwalimu Saranga, nataka kujifunza kitu fulani, mimi nitakupa mwongozo wake unakuwa vipi. Nitakupa mwongozo wake upo vipi na nitakusaidia. Kwa hiyo hapa ndo unavyotakiwa hivyo. Hakikisha donge lako linakandika vizuri kabisa. Hakikisha donge lako linakandika vizuri ili iweze kulainika. Umeona kama hivyo. Inachanganyika vizuri kabisa. Umeona hapa nitaonyesha mbinu ambayo ukiona hiyo inatokea, ukiona imetokea hiyo, ujue donge lako limeiva vizuri. Ujue donge lako limeiva vizuri. Kwa hiyo kuijua kwamba ngano imeiva vizuri au imekandika vizuri, nitaonyesha mbinu ambayo natumia mimi, mbinu za kivita. Sera yetu ni kuchukua vitu vya kawaida kufanya kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo ngoja nije kukuonyesha mbinu ambayo natumia mimi kujua kama limekandika vizuri au halijakandika. Aidha niwe na kanda kwa mkono au niwe na kanda na mashine, lazima nitumie hiyo mbinu ya kivita kujua donge langu limekandika vizuri au halijakandika. Ubaya mixer yangu bwana ni mmoja tu ndo ambayo inafanya hii mixer nisiipende. Hii mixer haitoki. Hilo kikamatio chake hicho chini hakitoki. Kwa hiyo I say inanipaga shida sana hata kuiosha kunini, inachukua, inabidi uwe makini sana usije maji yakaingia kwenye mashine. Umeona kama hivyo. Kwa hiyo hapa ili ujue kama imekandika unakata na kisu hivyo. Umeona? Unachukua sehemu nyingine unakata na kisu hivyo. Ukiona matundu matundu hizo spores, matundu matundu hivyo, ujue donge lako limekandika vizuri sana. Kwa hiyo kitu ambacho nakifanya hapo, unaliviliga donge lako, unaliacha kwa muda wa dakika 10 hivi. Unaliacha pembeni kwa muda wa dakika 10. Baada ya hapo mimi niligawa madonge matatu. Niligawa madonge matatu. Kwa hiyo hapa naanza kuyaviliga ili nitengeneze ile shape ya mkate. Palinipa shida ila nilijitahidi hivyo hivyo, ila ukiwa mzoefu unaenda faster faster tu. Ngoja nikuonyeshe jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo hapa naviliga, napata ile donge la mkate. Kwenye mgongo ule wa mkate hakikisha unapakanda vizuri, alafu huku chini, huku chini ndo unakoviligia huku ndo kunakuwa chini ya mkate. Kwa hiyo utaona hapo kitu ambacho mimi nakifanya, nafanya hivyo, nafanya hivyo, afu kisha nikaanza kuviliga donge langu na viliga kama hivyo. Nadhani unaona hapo na viliga hivyo, alafu na level hapo juu naliweka kutokana na tini yangu ipo vipi, ina kubwa au ndogo. Kwa hiyo naifanya hivyo, alafu kisha nainua, nanyanyua na kwenda kuweka kwenye tini. Tini hakikisha umepaka siagi na umeweka unga, alafu unakwenda kuweka hilo donge kwenye tini. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo natakiwa iwe. Umeona ipo kwenye tini tayari. Kwa hiyo nikaweka hivyo, nikachukua lingine pia nikaweka. Kwa hiyo kumbuka hapa nilitengeneza madonge 6 ambayo niliweka kwenye tini 6. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo unatakiwa ufanye, hivyo ndo namna ambavyo inatakiwa iwe. Kwa hiyo ni rahisi sana, ujasiriamali ni ajira. Jiwekeze, jipe muda, weka akiba. Kamtaji kako kadogo ukikaweka vizuri unaweza kufanya mambo makubwa hadi watu wakakushangaa. Kwa hiyo baada ya hapa nachukua donge lile lingine nalikata pia nipate vipande vitatu, madonge matatu. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo nafanya na viliga hivyo. Ilinipa shida hapa hivyo sema kwa sababu sijazoea sana kufanya mikate. Naona mikate kama awamu yangu ya pili ya tatu hivi, ila nikizoea mtaniona mwenyewe mikono yangu iko faster inaenda kufanya hivyo. Huwa sikubaliki kushindwa, huwa sikubaliki kitu kinipite. Mimi naitwa Mwalimu Saranga aka Kaka Yasinipite. Mimi hainipiti kitu chochote kile huwa nakifanya. Kitu chochote ambacho nikigundua fursa huwa nafanya. Baada ya hapa nikaweka kwenye oven ikaumuka kama hivyo. Ila kuna moja iliumuka zaidi, ile ilikuwa chini. Baada ya hapa nikaenda kuweka kwenye oven Kwa moto wa 200 juu na chini, nikaacha uive, ukaiva hivyo. Baadhi iliungua, ila mkate wangu ulitoka vizuri sana sana, very fantastic. Ulikuwa na ladha mzuri, ulivutia sana, watu wengi walifurahia, mkate mzuri sana hivyo. Kwa hiyo mimi kununua mikate ilikuwa basi. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza na wewe hakikisha unafuata maelekezo kama hayo. Huo ndo mkate wangu fantastic, mzuri sana. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise. Ujasiriamali ni ajira. Take the common things and make it special. Chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Ndoto ni kile kitu ambacho kinakunyima usingizi. Je, wewe kitu gani kinakunyima usingizi? Karibu sana darasani kwetu, utajifunza mambo mbalimbali. Usisahau kuna usindikaji wa pilipili. Usisahau kuna usindikaji wa unga lishe. Usisahau kuna usindikaji wa pilipili ya matone. Zote hizo ni fursa ambazo wewe mjasiriamali unaweza kuzifanya. Bye bye, nikutakie siku njema. Bye bye.